Msanii maarufu nchini Tanzania Harmonize leo ametuonyesha muonekano wake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti ka video ambacho anakula vibe ya mziki akiwa ndani ya gari, akiwa ana muonekano mpya, akiwa ametoboa pua, ameweka kipini kidogo katika pua yake, afa iko bize kabisa, anaendelea kuimba. Na hii imekuwa kama fashion kwa wasanii wengi wa Tanzania. Nadhani tushawahi kumwona pia Diamond Platnumz akiwa ametoboa pua, ameweka kipini, lakini vile vile pia tushawahi kumwona Marioo naye pia ametoboa pua, ameweka kipini. Tukumbuke tu kwamba kwa utamaduni wa Kitanzania si kitu cha kawaida mwanaume kutoboa pua au hata tu kupakicha kipini puani. Hata hivyo, Harmonize onyeshi kushtushwa na mwonekano huo kwa kuwa huenda anajua kuwa si mtu wa kwanza kufanya hivyo, na tukiangalia kweli wanamuziki wengi sana washafanya hivyo. Tukiendelea kuwatazama baadhi ya wasanii mpaka leo, mmoja pia wasanii Chidi Benz naye pia bado ana kipini kwenye pua yake, yaamini kwamba hajakitoa wala nini, na anaona fashion, na sio fashion tu ya vipini, hata eleni pia wasanii wanapenda sana kuweka eleni, kuhisi kwamba wawe na muonekano tofauti katika swala zima la sanaa wakionekana. Okay, nikujuze kwamba hii ni Ayoma TV, ni kuache na swali tu, nafikiri ni kwa nini Harmonize na yeye ameamua kutoboa pua? Kitu gani kilichompelekea au kilichomshawishi mpaka kuamua na yeye kuweka kipini kila pua, yani katoboa pua kaeka kipini? Nikujuze tu hii ni Ayoma TV. Usiache kutumia katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vivyo usiache kutembea katika YouTube channel yetu ya Ayoma Media kusubscribe ili kupata updates zote zenye ukweli na uhakika. Chao.